Leo tuna somo zuri linasema mkono wa Mungu. Kutembea na mkono wa Mungu. Kutembea na nini? Na mkono wa Mungu. Kuna kuishi kwa imani ambayo ndio asili yetu, lakini kuna kuishi kwa anointing. Tunapoongelea mkono wa Bwana tunaiongelea anointing ambao wengine wanasema upako. Kwa hiyo leo tunajifunza jinsi gani tutatembea na upako, anointing au mkono wa Bwana, kwa sababu kipindi cha nyuma waliita mkono wa Bwana ukamshukia mtu, roho wa Bwana akamshukia mtu, hiyo yote ni anointing. Kwa hiyo leo tunajifunza kutembea na mkono wa Bwana. Kwa hiyo wale wengine mimi pana nyingi sana nitasahau kuita upako. Kwa hiyo nitaita anointing au mkono wa Bwana. Sasa ni jinsi gani unaweza ukatembea na anointing, ukatembea na mkono wa Bwana? Ndio tunajifunza leo. Kuna aina mbili za anointing. Kuna anointing ambayo mtu anaipata kwa sababu Mungu alimwandaa huyo mtu atembee na hiyo anointing toka kuzaliwa kwake. Na anointing hii anaipata hata akiwa yani hahitaji maandalizi makubwa. Hahitaji maandalizi makubwa. Inahitaji tu kwamba muda wake wa kufanya ile kazi ya Mungu imefika. Kwa hiyo Mungu atamchukua hivyo hivyo alivyo, atamrekebisha yeye mwenyewe. Yaani atamkuta tabaa, atamuitia sehemu yoyote ile, na atamtengeneza hata kwa kumlazimisha mpaka hiyo anointing, kwa sababu hiyo anointing iko ndani yake. Hawa ni kama kina Musa, wakina Elia, ambao huwezi kuuliza kwamba spiritual father wa Elia ni nani? Hakuna anayejua. Spiritual father wa Musa ni nani? Hakuna anayejua. Na wengine wapo hata kwenye kizazi hichi ambao Mungu aliwapa anointing kwa sababu ya kazi maalum toka tumboni. Kwa leo sisi hatuwaongelei hawa. Tutaongelea wale anointing zao wanazipata baada ya kumsogelea Mungu. Yaani unakuta mtu ana neema ya Mungu, lakini ile neema ya Mungu lazima uiactivate. Yaani mpaka uactivate ndio ile neema ya Mungu inaweza kufanyeje? Kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo mimi leo ninaongelea hao ambao ndio wengi kanisani, kwamba tayari ana neema ya Mungu, lakini hiyo neema ya Mungu lazima waifanyie kazi ili ifanye kazi. Hao ndio naongelea leo. Haleluya. Watu hawa ndio wale wanafunzi wa Yesu ambao siku ile Yesu anaondoka aliwaambia wasubirie Yerusalemu. Kwa hiyo wasubirie Yerusalemu kwa nini? Wasubirie Yerusalemu ili wapate maelekezo. Ni jinsi gani hiyo anointing inaingia kwa mtu na anafanya kazi. Bila maelekezo hiyo anointing hawataipata. Na kama watatoka Yerusalemu hawataipata hiyo anointing. Ndio sisi wanafunzi wa Yesu ambao tuko kanisani. Na alijua location ipi wakae, kwa sababu hakuambia warudi Galilaya. Hapana. Wala waende mji wote, lakini aliwapa location kwamba nendeni Yerusalemu mkamsubirie Roho Mtakatifu, mkaisubirie ile ahadi. Kwa hiyo hata wewe uliokuja kanisani umekuja kwa sababu inawezekana wewe unakimbilia kupata unachokitaka, lakini kile huwezi kukipata bila kuipata ile anointing ambayo itasababisha kile kitu kipate. Kwa hiyo hapo umekuja kuwaiting Jerusalem, umekuja kusubiria Jerusalem ili upate ile nguvu ili uweze kwenda kushika kile unachotaka kukishika. Haleluya. Kwa hiyo tutajifunza ni namna gani kusubiria Yerusalem. Umejua muda mwingine watu wanafika kanisani, kuna miracle ambao unaweza ukazipokea hata hujasubiria, ukazipokea zikawa ni za kwako. Lakini kuna miracle ambazo lazima wewe uwe na anointing ndio uweze kuzihimili. Bila kuwa na anointing huwezi kuzihimili. Kupona ugonjwa haihitaji anointing, inahitaji ufike sehemu kwenye neema ya Mungu naombewa tu. Hata kama umetoka baa jana, umekunywa, umefanya chochote, unaombewa unapona. Labda uwe na laana, kwa sababu kuna wengine wamepiga baba zao, wamepiga mama zao, kuna wengine wametukana wazazi wao, kuna wengine wamezumiza watu, kuna wengine ili aumwe tu. Kuna watu wamekesha wakaombea, wakamuombea ugonjwa. Kwa hiyo huyu anaweza kuja kanisani hapa, kama pastor ana macho au prophet ana macho, atamuombea mpaka atazeeka. Inabidi umwambie nenda kamuombe msamaha mama yako, nenda kamuombe msamaha baba yako, nenda kaombe msamaha, nenda kaseme hapana, nenda kafanye 1 2 3. Atakapokwenda kuomba msamaha tu, ile hali itaondoka. Haleluya. Kwa hiyo subirieni Yerusalemu. Tufungue kitabu cha Zaburi 119.
Mstari wa 130. Karibu.
Zaburi 119 mstari wa 130. Kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga.
Wale wanafunzi waliwaambiwa wakakae Yerusalemu, lakini kukaa Yerusalemu, walienda kukaa Yerusalemu kwa sababu ilitakiwa walijue, wajue, wafafanushe, wakae, wajue, kwa sababu anointing haiwezi kuja kwako kama wewe hauna neno ndani yako, haumjui Yesu Kristo vizuri. Kwa hiyo ilibidi wasubirie, iliwachukua muda, haikuwa mwezi mmoja, haikuwa miezi miwili, haikuwa siku tatu, ilikuwa ni muda wamekaa pamoja wakisubiria, wakimsubiria Roho Mtakatifu awavae. Na kwa nini Roho Mtakatifu alichelewa? Alichelewa kwa sababu ilitakiwa wajue kwanza, wamjue Kristo, walijue neno, wakae pamoja. Kwa hiyo hata wewe ili uweze kupokea anointing lazima kwanza ulijue neno, ukae pamoja, ujifunze neno, ndio anointing itakuja. Tofauti na hapo, hata ukirestore haiwezi kufanya kazi kwa sababu tayari wewe haupo tayari, haupo tayari, haupo tayari, kwa sababu hauna neno, hauna maelekezo, hauna majibu. Kwa sababu hata kuomba unaomba kwa neno, kuishi unaishi kwa neno, kutembea unatembea kwa neno. Ndio siri ya anointing. Lakini unapopata mtu akaifafanusha neno, utalipokea neno, utalijua. Kwa mfano, mimi au wewe, si unakula ugali, unakula wali, unakula chochote, unakunywa maji, lakini kile chakula kinaingia kwenye mwili wako. Kile kinachoingia kwenye mwili wanakichambua, kile cha maana kinaingia kwenye misuli, kinakuwa maji, damu, afya, protini kwenye mwili, lakini kile ambacho hakifai kinaondoka. Ndio hivyo hivyo unaposoma neno, unalijua neno kwamba ili hapa niweke hapa, ili la kupita, ili sio la kwangu, kwa sababu kwenye Biblia hiyo ulioshika mkononi kwako kuna hadi habari za shetani, kuna hadi habari za waganga wa kienyeji, kuna habari nyingi. Kwa hiyo unaposoma neno unajua hichi ni cha kwangu kama lishe, hichi sio cha kwangu, utakiacha, hichi nitakitumia leo, hichi ni akiba yangu ya kesho. Ndio jinsi mwili ulivyo. Usipokula utakonda kwa sababu imekosa kitu chochote, lakini chakula ukikiingiza vile vile sio chote kinafanya kazi, kingine kitaondoka. Haleluya. Kwa ili upate anointing lazima upate sehemu ambapo wanafafanusha neno na hilo neno liweze kukaa ndani yako. Haleluya. Haleluya. Jambo la pili, Roho Mtakatifu, huwezi kumpokea Roho Mtakatifu au upokee neema ya Mungu mara moja kwa siku moja. Inakuwaga kwa awamu. Yaani leo kwa mfano si tuko kanisani hapa, ikatokea tu ghafla jambo likatokea. Sio kwamba hilo jambo litakalotokea litakusababisha kwamba sasa hapo ndio umeshakuwa na anointing moja kwa moja. Itasubiria tena awamu nyingine na awamu nyingine. Kwa hiyo hata wewe unahitaji anointing. Anointing ina hatua kwa hatua. Hata wanafunzi wa Yesu zilikuwepo hatua nyingi anointing kuwa kwao kubwa. Haleluya. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume 2:1. Karibu.
Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza unasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, waliokuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Haleluya.
Amen.
Unaona hatua hii nyingine ni kwamba hatua ya kwanza hao watu wanapokea Roho Mtakatifu, wanapokea ile nguvu, wanapokea ule uwezo wa kufanya jambo. Haleluya. Lakini kuna hatua nyingine tena ya pili iliwakuta. Nenda 4 mstari wa 20. Hapo hapo Matendo ya Mitume.
Hakuna anayeuona mkono wa Bwana, ila ule mkono wa Bwana unakuwa kwa mwenye anointing. Kwa ule mkono wa mwenye anointing unaenda kufanya vitu kwa sababu tayari anointing iko ndani yake. Kwa hiyo hawa watu tena wanahitaji tena anointing nyingine. E Bwana, yaangalie matisho yao, ukatujalie sisi watumishi wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vikatokee kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu Kristo. Kwa watu wanahitaji mkono, watu wanahitaji anointing. Kwa hiyo hata wewe ulipo unahitaji mkono wa Bwana kwenye maisha yako, ili ukanyoshe mkono wako kwenye ndoa, ukanyoshe mkono wako kwenye kazi, ukawanyoshe watoto wako. Kwa hiyo ile anointing ndio inafanya kazi kuliko unavyofikiria wewe. Umejua mnafundishwa imani. Ni sahihi kabisa. Mnafundishwa mambo mengi, lakini hakuna somo zuri kama la anointing, ili uwe na anointing. Na asikwambie mtu kwamba anointing inahitaji mpaka uwe pastor. No. Hapana. Hata unaibeba anointing, unatembea nayo kwenye shughuli zako. Ndio maana kipindi cha Musa walivyoanza kutengeneza kazi za Mungu, Mungu akamwambia mtafute mtu fulani umpake mafuta awe fundi. Awe nani? Au hamjasoma habari za Musa? Akamwambia mchukue tena mtu fulani, muanointi awe mtu fulani. Kwa hiyo mtu ananointiwa kuwa mwimbaji, mtu ananointiwa kuwa mfanyabiashara, mtu ananointiwa kuwa mtu fulani, kuwa mtumishi fulani. Hivi nitoe mfano mmoja. Ukimsikiza Dr. Mpiana anaimba, alafu ukimsikiza na mtu mwingine anaimba, kuna mtu mwingine anaweza kuwa anaimba wimbo mzuri na kwa kusisimua, ukatamani kucheza, lakini anapoimba Dr. Mpiana unasikia neema ya Mungu ipo, unasikia kuna nguvu ya Mungu ipo, kuna neema ya, kwa sababu yeye ni anointed. Ukimsikia Boaz, anaitwa nani? Boaz, si ndio? Anaimba. Ukisikiliza wimbo wake, hana sauti nzuri ya kupendeza, hapana. Lakini utasikia anachokifanya. Kwa nini? Kwa sababu ni anointed. Na kuna mtu ukimsikiliza lazima uruke, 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 kwa sababu anachangamsha akili na roho na mwili. Utaruka kwa sababu hivyo. Na ukitoka pale hakuna ulichopokea zaidi ya kuchangamka roho. Kwa hiyo hapa tunahitaji anointing ambayo inamgusa Mungu. Haleluya. Ndio hicho ambacho leo unatakiwa ujue jinsi ya kukibeba. Kwa hiyo hii ni awamu ya pili ya watu wanaiomba anointing. Endelea.
Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika palitikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Haleluya.
Amina.
Hawa ni wanafunzi wa Yesu, walipokea anointing kule Matendo ya Mitume 2. Lakini mara ya pili tena wanapokea anointing ya pili. Kwa jinsi ambavyo wewe unajisogeza kwa Mungu na jinsi ambavyo unakuwa tayari, ndio jinsi ambavyo unaweza kupokea anointing inakuwa zaidi. Wana wa Mungu nisikilizeni. Makanisa mengi ya watu waliokoka ni maskini kwa sababu hawana anointing. Huwezi kwenda dukani kwako ukapa anointing. Huwezi kwenda ofisini kwako ukapa anointing. Huwezi kwenda shambani kwako ukapa anointing. Huwezi kwenda sehemu yoyote ukafanya pakatokea. Huwezi. Ndio maana wewe ni maskini. Huwezi kwenda kwenye mitihani yako ukaianoint mitihani. Huwezi kufanya kitu chochote kupitia anointing. Wewe ni mtu wa maombi tu kwa imani. Ni sawa, ni vizuri, lakini anointing inastahili kwa sababu huko kwenye kanisa ambalo lina anointing lazima uibebe. Kwa hiyo ninapofundisha anointing, nafundisha kwa ajili yako wewe kwenye jambo lako hilo hilo. Sikufundishi kwamba ukaombee wagonjwa, hapana. Uwe anointed pale ulipo kwenye shughuli zako unazozifanya. Kwa hiyo bila anointing utakuwa mlokole, na ukishakuwa mlokole umekwisha. Haleluya. Hey, lazima uwe anointed.
Lazima uwe anointed. Yaani, nisikilize. Watu wengi hata ndoa zinawasumbua kwa sababu hawana anointing. Hawezi kudhibiti dhuruba kwa kutumia anointing. Hawezi. Dhuruba ikitokea tu anaanza kumlelelelele. Ndio maana Yesu akawaambia, nimewapa mamlaka, nimewapa anointing, nimewapa nguvu. Haleluya. Pastor, unaongea nini? Anointing sasa ndo anointing sio ngumu kama unavyoifikiria. Imekuwa ngumu kwako kwa sababu kutana wachungaji wenyewe wanakufundisha kitu ambacho hawana. Yaani yeye anakufundisha kitu ambacho wewe mwenyewe nini? Hana. Kwa hiyo umekaririshwa kwamba kuipata shughuli. Ndio maana kuna kanisa pepo likitoka tu watu wapiga makofi wote. Pa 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 pa. Pepo ndio mnashangaa hivyo. Muujiza mmoja ukitokea basi ndio shida. Ni kwa sababu anointing haipo. Palipo na anointing kuna miujiza. Na wewe beba anointing uende nyumbani kwako, nyumba yako iwe ni nyumba ya miujiza. Ndio ninachofundisha mimi leo. Kwa hiyo na mimi utanielewa tu. Na tutafika. Kwa sababu sitaki ukose hela. Haleluya. Yaani unaamua unaenda kuuza karanga. Alafu karanga zote zimebaki. Kugawa uwezi, karanga zile zinaoza. Au vitumbua. Unafisiwe kwenye friji zitaoza. Si nifanyeje? Si ni ile. Unakula mpaka unavimbewa vitu vyako. Usifanye hivyo. Kabla hujaenda kwenye biashara kuwa na anointing. Kuna siku nilipita kwenye genge moja la mlokole. Nitamani nimfundishe, lakini nikaona atanishangaa kwa sababu mimi mwenyewe nimevaa jeans na t-shirt, kwa sababu kwanza walokole wa design yangu hawajai kukutana nao. Anasoma neno mchana. Bible haina hata hii. Yaani Bible haina cover. Imejikunja, alafu amezama kwenye neno. Wenzake wanafanya biashara pembeni ya usipime. Nini? Uelewa. Alafu baadaye aenda kumwambia mchungaji, mchungaji hamna wateja kabisa kwenye genge langu. Mpuzi mkubwa huyo. Kuna kitu ambacho anakikosea kufanya kuanointi biashara yake. Kwa hiyo anashindwa kupokea kwa sababu ana uelewa. Watu wangu wanaangamia kukosa nini? Kwa hiyo wewe lazima uwe na anointing, uweze kuanoint vitu vyako viweze kwenda. Haleluya. Hey, lazima ukitamkia chakula. Wewe una genge, tamkia anoint, itatokea tu. Haleluya. Haleluya. Sasa utajuaje kwamba una anointing? Utajua una anointing wakati ambapo wewe utaanza kufanya mambo haya. Utakapokuwa unasikia unapata nafasi ya kwenda kwenye prayer. Yaani wewe kama wewe unatenga muda wako, wewe kama wewe unaanza kujua kwamba kuna muda wa Mungu, unaanza kuona kuna anointing inakuja ndani yako. Unapata muda wa faragha na Mungu. Unapata muda wa kuongea na Mungu, wa kusoma neno, wa kutafakari neno. Unaanza kujua kuna anointing inaingia ndani yako. Lakini unapoona kwamba una muda wa kuomba, una muda wa kusoma neno, hauna muda, my dear, kinachokusaidia ni neema ya Mungu ya mahali hapa. Unapoona mambo hayo yanaanza kwako, kazana, jua kuna kitu unakiumba ndani yako. Kuna kitu kinakuja kutokea kikubwa. Lakini unapoona mambo hayo hayapo, jua kuna shida ndani yako. Lakini vile vile unaposikiliza, kwa mfano unaweka wimbo wa gospel wakati unamtafakari Mungu, si nielezeje, mnielewe. Kuna ukisikiliza wimbo, yani kwa mfano kuna wimbo ukiusikiliza unasikia kwamba kuna kitu kinakuja, unasikia kuna amani inakuja. Hebu fungua kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Pili 3:15.
Unasema, ila sasa niletee mpiga kinanda. Ikawa mpiga kinanda alipokipiga, mkono wa Bwana ukamjia juu yake.
Haleluya.
Amen.
Ni nini ambacho umepata uzoefu nacho kwamba ukikifanya kuna neema ya Mungu inakuja hapo? Umejua kuna watu sio watafiti. Kwa lazima uwe mtafiti kwamba ni jambo gani nikilifanya kuna kitu kinakuwa cha tofauti, jambo gani? Na kuna jambo gani nikifanya ninakuwa mbali na Mungu.
Kwa hiyo huyu nabii yeye alijua kwamba kipindi ambacho hapa nabii alikuwa ni Elisha mwenyewe. Si, alikuwa anointing hamna. Lakini alijua kuna namna yangu nikiifanya anointing inakuja. Kwa hiyo wewe kwenye maisha yako lazima uwe na uzoefu kujua ni namna gani ukiifanya unaiona anointing tena inaanza upya.
Nakumbuka kabla sijawa pastor, nilichukua wimbo tang ya mtumishi mmoja wa Mungu. Nikawa naipenda sana. Naipenda sana. Naipenda sana. Siku moja mgeni amekuja nyumbani kwangu, nikaiweka kwenye, nilikuwa napenda kuiweka kwenye redio. Nikasikia sitoki, sitoki. Mimi nikakimbia nikaenda chumbani kwanza, nikasema manini? Lakini kwa sababu ya ile kitu ambayo nilitengeneza kwamba wimbo huu una anointing ndani yangu. Sitoki, sitoki. Mgeni ndo kafika siku hiyo hiyo, kashusha begi zake, kapumzika. Anasema atoki. Kwa sababu ule wimbo, ile tongue ambayo niliweka ni tongue ambayo ninapoongelea tongue ni kunena kwa lugha. Yaani kuna mtumishi wa Mungu ananena kwa lugha, ananena kwa lugha, ananena kwa lugha, ananena kwa lugha. Kwa hiyo nilipenda. Kwa hiyo nikawa nimeiweka kwenye simu, nimeiweka naisikiliza hata mimi mwenyewe muda fulani. Kwa lazima ujue kwamba anointing yako unaweza ukaiboost kupitia nini? Unaweza ukaiamsha kupitia nini? Unaweza ukaifanya kwa sababu anointing muda mwingine inalala. Unaweza ukafanyeje? Kuna wengine wanakimbilia kwenye kuomba prayer siku 40, wengine hivyo, wengine hivyo, wengine kuimba, wengine kutafakari neno, wengine kusikiza tu nyimbo kama alivyofanya nabii hapa tuliyemsoma habari zake, na ikaamka. Ndio maana kuna wachungaji wakitaka kutoa pepo anaomba hadi toba. Sasa ni muda wa kutoa mapepo. Bwana Yesu ni rehemu, Roho Mtakatifu shuka, anaitafuta. Lakini kuna wengine kama sisi ambao tunaamini kwamba tunatembea na Roho ya Mungu. Tukiona kuna tatizo, tunajua kwamba kuna kona gani, tunaziba ile kona alafu tunatulia. Kwa hiyo hata nikitoka usingizini, hey, pepo, hey, hey, sina muda. Sina muda. Sina huo muda wa kuomba, sina huo muda. Nina pensi na kifua wazi, nafanya deliverance. Pepo namtoa muda wote, healing nafanya muda wote, kwa sababu tayari ninajua jinsi ya kumaintain ile anointing. Na wewe jua jinsi ya kumaintain anointing ndani yako. Unaifanyaje nakaa? Niambie pastor, unajua anointing unayoiongelea yenyewe sijui. Upako. Naambia pastor, upako, upako nasikia tu kuna vitu vya upako, achana vile vitu vya upako, wewe mwenyewe ni upako. Ukishakuwa na upako utachukua maji yako dukani, utafika, utaanza kuanoint nyumba yako. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wakati una anointing, utajua tu kuna kitu kinaendelea. Unamaliza ile maji, unaenda chooni, unaenda bafuni, unaenda sehemu. Kuna mgeni atakuja nyumbani kwako tu. Amekaa, afu utasikia kuna kitu kimeachwa humu ndani hakiko sawa. Utachukua maji yako. Wala huhitaji kumpigia pastor yaombee, wewe mwenyewe tu. Utakuwa na mafuta yako, kama mafuta unanunua ya mizeituni mwenyewe umenunua. Una uwezo kumhudumia mtoto wako nyumbani, una uwezo kufanya chochote nyumbani, una uwezo wa kufanya chochote. Una uwezo kwa sababu wewe una anointing. Una uwezo wa kumwombea ndugu yako sehemu yote akapona. Una uwezo kwa sababu anointing inatembea. Haleluya. Kitu cha ziada ambacho uzingatie, anointing inatoka kwa mtu kwenda kwa mtu. Anointing inatoka kwa hii anointing tunayoiongelea inatoka kwa mtu inaenda kwa mtu. Kwa hiyo anointing inatembea. Kwa hiyo hakikisha sehemu ambapo unaisubiria anointing, anointing iwepo. Na huyo mwenye anointing asiwe mchoyo, kwa sababu anointing naweza nikaizuia nikawa nao peke yangu kanisa zima. Yaani mimi anointing naweza nikaamua kanisa zima mimi ndo na anointing na Mungu aniulizi kitu. Mchoyo, amuoga. Haleluya. Anahisi kwamba watu wakishakuwa na anointing watakimbia, watamsumbua, wanaweza kumzidi. Kwa hiyo roho chafu, hiyo ni roho mbaya imemjaa. Haleluya.
Wapo makanisa mengi tu. Yaani pepo likilipuka hapa, kama hayupo, nyinyi mnafunga kamba mnaweka kule ndani. Kwa sababu nyinyi hilo swala muwezi. Sasa lazima uwe kwenye anointing ambayo yule mtumishi wa Mungu yuko tayari kuigawa ile anointing yake, na anayo hadi ya kugawa, na wewe utaipokea. Na ujue anayo, kwa sababu kuna wengine anointing haipo, ni ujanja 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 sana sana. Hapana, kaa sehemu, huwezi kusubiria parachichi kwenye embe, utazeeka. Subiria parachichi kwenye parachichi, ubebe parachichi, uondoke zako, ukale parachichi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hakikisha unakaa kwenye anointing ili uweze kupata anointing. Jambo la mwisho, mtu anayetaka anointing kubwa akaishi upendo. Yaani umekaa unawaza nini anointing fanyeje? Show love. Ishi upendo. Na upendo huu mimi nauongelea kila siku, siongelei upendo huo mnaofikiria. Mtu anaweza kukupa hela na akakung'onga. Mtu anaweza kukupa ubwabwa na akakusema. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kwamba kitu umekipokea lakini aliyekifanya hajafanya upendo. Yesu ni mzuri. Kwa hiyo upendo unaosema unaotakiwa ni upendo wa kupokea, upendo wa kutoa, upendo wa kusameana, upendo wa kuchukuliana, upendo wa kuheshimiana, upendo wa kumuona mwenzako bora. Upendo huo ndio upendo unaotakiwa. Ukisikia habari ya mtu usibebe kwa kibwebwe, sawa? Kiache, muombee. Hivyo ndio inavyotakiwa. Hivyo huo ndio upendo. Ukiamua kumsaidia mtu usimseme, msaidie. Ukiona uwezi, acha. Usifanye vitu kwa kinyongo. Yaani mtu, kwa mfano, natoa mifano midogo midogo. Mgeni amekuja kwako muda wa chakula, kafika ta, alafu kitu chenyewe kiepe chips pale, unawaza si nimpe, karibu mwenzangu. Kwa pale tayari ushakosea. Ni bora umnyime tu, mababa na mama, mimi nakula peke yangu, ili ujulikane wewe basi, kwa sababu unachokifanya ni kinamkasirisha Mungu kuliko. Na upendo unatakiwa wewe umpe kile chakula alafu utulie. Hey. Kwenye upendo anointing ina flow tofauti unaofikiria wewe. Mtu mwenye upendo ana anointing ya healing, ana anointing ya deliverance. Huwezi kumkuta anatoa pepo masaa mawili au nusu saa, kwa sababu upendo ni Kristo mwenyewe anaishi, abishani na Kristo. Watu ambao wachoyo alafu wanaona wana anointing, wameanointiwa na baba zao wa kiroho. Yaani ukimkuta mtumishi wa Mungu ni mchoyo, alafu yeye ni mchoyo, yaani hela zake ni za kwake, za waumini na zenyewe ni za kwake. Huyo ameanointiwa na baba yake. Anointing hana. Ana anointing mtu mchoyo. Ndio watu wakali. Hataki kuiharibu anointing yake. Lakini mtu anayeishi upendo, unaweza kumkuta baba amekaa, anakula na walevi, hana hata shida. Anajua anointing yangu haiwezi kuondoka. Kwenye upendo kuna anointing. Na kwenye adabu kuna anointing. Mtu ambaye hana adabu asitegemee kuwa na anointing. Anointing inahitaji adabu. Inahitaji kujua huyu ni nani, huyu ni nani, huyu ni nani. Sasa huwezi kuishiwa. Mungu mwenyewe anasema, kwa sababu wewe mwenyewe ulipo hapo umemkosea Mungu mara nyingi. Amekupa pumzi, amekupa hela, amekupa mke, amekupa watoto. Ndio Mungu alivyo. Sio mtu akikukosea basi ndio umembeba, unatembea naye, simsamei. No, kaishi upendo, uione anointing kwenye maisha yako. Na mwenye upendo haishiwi. Toka umeanza kuwa baili kubaili, haya umeshajenga nini? Una nyumba, unakula mboga chambaya, unaishi vibaya. Ishi upendo. Ishi upendo, mfurahie Yesu. Haleluya. Hiyo ni jinsi ya kuitunza anointing. Lakini kuna kitu kingine cha mwisho ambacho kinaweza kukusaidia unapokuwa na anointing. Unapokuwa na anointing, anointing inakuwaje katika utendaji wake wa kazi? Fungua kitabu cha Isaya.
Kwa hiyo na wewe mwenyewe ujiongeze pamoja nimekufundisha, na wewe Mungu akufunulie zaidi, ujue jinsi gani unaweza ukaibeba anointing ikusaidie kwenye kazi zako. Hiyo kazi unayoifanya kuna watu wanaitamani, hiyo kazi unayoifanya kuna watu hawataki uifanye. Kwa hiyo kitakachowalazimisha waheshimu kazi yako ni ile nguvu ya Mungu na ile anointing itakusababisha wanyooke ofisini. Haleluya. Na hata shuleni kwa wale wanaosoma. Hey, shule za sasa hivi kuna wachawi watoto wengi kuliko unavyofikiria. Kuna siku Pastor Frank tuko naye pale hapo, kamekuja katoto kako darasa la 3, kachawi kamasta, kanamroga bibi yake, kamekuja pale kamegoma. Niambia wewe si mchawi? Ah, mimi sio mchawi. Nilivyomkazia macho akasema mimi ni mchawi. Nikamwambia bibi, mbona mnanichosha na mtu wanao? Huyu ni mchawi. Na nilijua yule bibi lazima kale katoto kaenda kumroga asirudi hapa. Na akurudi tena. Nilijua anaenda kuroga. Katoto kadogo. Na sio huyo tu. Wako wengi ambao hapa kanisani washakuja. Kwa nini mimi nakaa na watoto wale? Watoto wanafundishwa uchawi shuleni. Ndio maana muda mwingine unaweza kumwambia mzazi, tafuta hela umchagulie mtoto wako shule. Hutaki kutafuta hela, hutaki kuwa na anointing. Haya, kaenda shule, kaenda shule, kanarudi baadaye kanawaroga wote. Nyumbani mnatetemeka tu wote, hela hamna. Sio kila shule unaweza kumpeleka mwanao. Kama kuna shule njia ya posta nilichoka, naambia Jonathan, mimi nitakuwa mwalimu wako. Hivi kuna njia ya posta? Atakuwa anakuja kufanya mitihani. Natafuta walimu namfundishia nyumbani. Sio kila shule. Sasa wewe unabaki kwa kila shule kwa sababu huna hela. Shule ya karibu iko wapi? Ile pale. Pelekeni hapo. Mnasema pastor unaongea nini? Ninaongea hivyo kwa sababu mimi ni pastor, natamani kesho yako ione nzuri. Hao watoto nao waona hao, sisi sio wazungu. Sisi sio wazungu. Ukizeeka unapelekwa sehemu ya kulelea wazee. Sisi ukizeeka unatafuta mnyonge wako mmoja katika watoto wako na kukaa kwake. Anune asinune, sitoki. Tata unakuwa mzee mtata, kama ni mama mtata. Niende wapi? Nitakulaani, nitakuvulia nguo zangu zote. Anakimbia. Kwa hiyo hata akija anakuambia bi mkubwa, unajua wewe unazingua. Nazingua nini? Nitakuzingua na wewe. Kanataka chakula. Mpaka unafia pale unakuzika. Biashara si imeisha. Sisi sio wazungu. Kwa hiyo muda mwingine unapoangalia watoto usiangalie kwa jicho hilo tu kwamba na mnyonge wako unamsoma kwamba katika huyu ndio mnyonge, kwa sababu kuna wengine wababe. Haleluya! Warudi kwenye somo. Faida za anointing. Isaya 45. Soma. Isaya 45 kuanzia 1.
Isaya 45 kuanzia mstari wa kwanza unasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake ambaye.
Unasikia hapa? Kuna kitu nini? Masihi, si ndio eh?
Amen.
Sasa haya ndio maneno Mungu amwambiaye wewe, jiweke jina lako. Haya ndio mambo Mungu amwambiaye mtu fulani. Ana, Mwajuma, Hamisi na mtu yoyote. Haya ndio maneno Mungu anamwambia huyo, anamwambia Kennedy, masihi wake. Masihi maana yake ni nini? Mpakwa mafuta wake, anointed wake. Kwa hiyo unapokuja kuwa na anointing, ndio faida za kuwa na anointing zimeandikwa hapa. Wewe masihi wa Bwana, wewe, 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 wewe Jeni, wewe Fatuma, wewe, wewe, wewe ndio Koreshi. Toa Koreshi, weka jina lako. Anza upya. Wakati huo unaweka jina lako wewe. Anza upya.
Haya ndiyo Bwana amwambiayo Lea masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme, Ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa.
Yes. Haleluya.
Amina.
Yaani unapokuwa na anointing, unatembea na anointing, hakuna mlango utakaofungwa mbele yako. Nitaregeza viuno. Unaposikia Mungu anaongelea viuno ni mambo mengi. Mojawapo wakajifunga viuno. Kujifunga viuno ni kuwa na utayari, kwamba tumejifunga viuno, tutakuwa tayari kwa ajili ya vita. Sasa Mungu anasema atawaregeza, hata wapa utayari adui zako kukabiliana na wewe, utawaweza kwa sababu una anointing. Endelea.
Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukata kata mapingo ya chuma.
Sikiliza, kinachovunja vunja malango ya shaba na vyuma ni anointing. Ndio maana anaambiwa Koreshi, kwa sababu ni Masihi. Kwa hiyo watu wengi wanakuja kujiuliza, atavunja vunja, atavunja vunja kwa nini? Anointing ndio itavunja vunja. Ile anointing uliyobeba, ile nguvu ya Mungu uliyobeba ndio itaharibu chochote ambacho shetani amezuia. Milango amefunga, kinachosababisha aachilie ni anointing ambayo unatakiwa uwe nayo wewe unanisikiliza. Endelea.
Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri.
Haleluya.
Amina.
Inasema nami nitakupa hazina za gizani na mahali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana. Yaani wangapi wanajua hazina za siri? Hazina za siri ni kwamba yani wewe babu yako amekufa hana hata mbuzi, bibi yako amekufa hana chochote. Kwa hizi mali zilikuwepo kwa sababu hakuna mtu aliyekuja duniani kuzurura. Kwa hivi vitu vimefichwa na adui kule kuzimu. Kwa hiyo wewe utapokea vile vya siri, ni kwamba vilivyozuiliwa na adui kuanzia za babu yako, bibi yako, mama yako na wazembe wote ambazo zimechukuliwa, zimechukua kuzimu, ndio zile mali za siri utazipata wewe. Hivi unafikiri familia, kuna familia ambayo Mungu ametaka tu bosi awe na bodaboda? Hapana. Kuna mali zimefichwa. Kwa hiyo Mungu anakuambia atakupa hizi mali, lakini atakupa kupitia anointing. Lazima uwe na anointing. Una anointing na wewe utakuwa kama wale wengine. Haleluya. Karibu.
Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua.
Haleluya. Anasema kwamba unapokuwa na anointing, Mungu anakupa jina la sifa. Jina la nini? Jina la sifa. Bila kuwa na jina la sifa huwezi kupata hela. Huwezi. Kwa sababu jina lile la sifa ndio linakupitishia hela zako. We ni nani? Umezaliwa unaitwa Joseph, lakini ghafla unaitwa mwalimu. Kwa kitakachokupa hela ni mwalimu, ndio jina lako la sifa. Umeitwa Pamela, lakini unashangaa unaitwa Mama Chapati. Ndio jina la sifa, usilikatae, ndio Mungu akupachika. Umezaliwa unaitwa John, lakini unashangaa unaitwa fundi, unaitwa polisi, unaitwa nani? Jina lile ndio litakupa hela. Unaitwa mfanyabiashara, nenda dukani kwa nani? Kwa sababu kuna jina lile linasababisha uende kwa yule mtu. Nisikilizeni wana wa Mungu. Dunia hii unayoiona imejaa changamoto, na wale ambao wana uwezo kutatua changamoto za watu ndio wenye hela. Kwa hiyo ukimwona mtu yoyote hana hela, jua kwamba hawezi kutatua changamoto ya mtu yoyote. Na wewe lazima uwe na point, uwe na kitu ambacho kinasababisha watu wakuletee fedha. Ndio jina la sifa. Yaani kwa mfano, Mtu ananitumia hela, ananipa hela mimi pastor. Anipi kwa sababu anampa Kennedy. No. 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 Haipo. Haipo. Ananipa ile fedha kwa sababu anajua kilichokuwa ndani yangu na yeye anakitaka. Haleluya. Kwa hiyo lazima ulijue hilo. Kwa hiyo ile ndio jina lako la sifa, jina ambalo Mungu amekupa ili pesa ipitie iweze kuja. Lakini vile vile hilo jina huwezi kulipata zuri kama umeokoka, kama hauna anointing. Tuendelee.
Mstari wa 5. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua, ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Mimi naiumba nuru na kulihuluku giza. Mimi nafanya suluhu na kuhuluku ubaya. Mimi ni Bwana niyatendayo hayo yote.
Haleluya.
Amen.
Hapa Mungu anasema kabisa kwamba mstari, anasema kwenye huu mstari wa 6, mimi nimeumba nuru na kuliuruku giza. Kuliuruku giza ni kuumba na penyewe. Kwa amesema nimeumba giza, nimeumba, lakini ni Kiswahili tofauti tu. Yaani Mungu ameumba giza, ameumba na nuru, lakini vile vile ameumba na ubaya. Kwa hiyo ili uweze kuushinda ubaya lazima uwe na anointing. Hebu weka mstari hapo, nenda kwenye kitabu cha Methali 16, 16:4.
Methali 16 mstari wa 4. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya.
Kwa hiyo Mungu ameumba wabaya kwa ajili ya siku ya ubaya. Sasa hao walioumbwa kwa ajili ya siku ya ubaya watakapokuja siku ya ubaya kwako, wakutane na anointing kwako. Ndio maana Mungu amesema nimeumba vyote. Lakini ili uweze koreshi lazima uwe na anointing, ili hao walioumbwa kwa ajili ya siku ya ubaya wanapokuja kwa ajili ya mabaya wasifanikiwe. Kuna dada mmoja alikuwa anakuja hapa kanisani zamani, miaka kama mitatu imepita. Alikuwa anapenda kukaa hapa, kuja kwenye ibada za Ijumaa zamani na Jumapili. Yule dada alikuwa ni mchawi. Mara ya kwanza tulielewana, anaacha uchawi. Mara ya pili sio akaelekezwa kuja kunisumbua hapa kanisani, sijui. Sasa akawa anakuja lakini ananisumbua kanisani. Anakuja ananisumbua kanisani. Ibada inaendelea. Yaani kaposheni kenu wako kekalewa alipokaa yeye. Wote wanachapa usingizi. Na wote hawaandiki na wana Bible. Nikajiuliza sasa hii nini faida gani? Siku moja amekuja siku ya Ijumaa. Amekaa hapa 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 alipokaa. Nikampiga kichwani. Alidunga kama kitenesi. Kiki. Nikamwangalia kwa kumuonyesha nitakuua. Yaani sikusema, lakini alijua kabisa nitakuua. So hiyo kuna jicho lenyewe nakwambia mimi nitakuua. Ila mimi sijasema. Akaniangalia akavuta pumzi. Akatoa ile sura yake ya kipumbavu akaiondoa, kwa sababu kuna sura ya kazi. Hivi ushaona mtu kuna sura ya kazi? Eh? Eh? Hata Pastor Frank kuna muda sura ya kazi inakuwepo ofisini, si ndio eh? Sasa ile sura ya kazi akaiondoa, sasa ile kazi ya kichawi akaiondoa, akaja kwenye sura ya kanisani. Ibada ilivyoisha, uzima wa Mungu uko ndani yangu, alivyo Mungu ndivyo. Hakika wema na fadhili zanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amina. Good morning. Ninaona makalio yake yanakata kona kule, sijamuona mpaka leo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ameumba vitu vyote kwa wakati fulani, kwamba kitu chochote kitokee. Haleluya. Katembee na anointing kwa jina la Yesu Kristo. Njia nyingine ya kupata anointing, ila njia hii TB Joshua alikataa. TB Joshua alikataa.
Joshua alifanya crusade, akafanya crusade Botswana. Alivyoenda Botswana, watumishi wa Mungu wakaenda pale wengi, wana mihela. Tuwekee mkono tuachie anointing. Akawagomea. Akasema akili za Waafrika ndio hizi, sitaka nifanye crusade Afrika, nitafanyia nje. Mpaka anafariki ya kufanya tena Afrika. Kwa sababu aliamini anointing haiuzwi. Aliamini anointing inatolewa bure kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna anointing ambayo unaweza kuibeba kwa mtu kulingana na fedha uliyokuwa nayo. Jinsi ambavyo uko karibu, unabeba anointing. Yaani unaibeba. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu ni dhaifu, utainunua. Lakini njia hii mimi siipendi sana, sio njia nzuri. Ndio maana watu wengine wameamua kuanoint chochote, kwa sababu unaweza kuanoint mkate ukauza, ukanoint maji ukauza. Na anaweza kuwachukua kila alichokuwa nacho akampa mtu akaenda kufanya vile vitu. Hii njia sio nzuri, sawa? Itakufanya kuwa mtumwa, mwisho wa siku unageuka kuwa mchawi, kwa sababu haujui hata jinsi ya kuitetea anointing yako. Anointing mtu wa Mungu akikupa, wewe isogelee kwa namna yoyote ile. Ukimsogelea mwenye anointing, unaisogelea anointing. Ni kama mtu anayeota moto. Ukiota moto lazima uwe wa moto tu. Ukiota moto lazima uwe wa moto tu. Ndio maana watu na baba zao wa kiroho. Haleluya. Wanachoenda kufanya pale ni kuota moto na kurestore mambo mengine ambayo yapo yaweze kufumuka ili uweze kuwa na anointing. Haleluya. Anointing inaheshimisha. Anointing inabeba. Anointing inabeba chochote. Haleluya. Watu wanaweza kukuona ufai, lakini anointing itakuheshimisha. Kati ya watu ambao wanaijua anointing na faida yake, mimi ni mmoja wao. Tumpigie makofi ya shangwe Yesu Kristo.